Nirudi kwako dada Sala, natamani kujua wewe kama saluna ulishawahi kukutana na hicho kitu kwamba yes, amepita mkaka pale tunamchambua, au kuna mtu mteja wako amekuja kulalamikia, bwana wangu mimi nahisi 1 2 3. Wewe ulishawahi kutokea hiyo kitu?
Inatokea kwa sababu
Yeah.
unajua watu wengi wanachukulia saluni sehemu ya kupiga stori nini, mambo kama hayo. Mtu anasema kama akiamua kusema stori za bwana wake, si unasikiliza? Unasikiliza. Wanasema sana tu.
Sasa kuna ile mtu anakuambia anakuja kama kukulalamikia kwamba mimi bwana wangu, mume wangu, naona kuta hapo kuna kitu nakwambia kimekaa hapo natamani kusema, yani ile
Hiyo kama najua kitu cha bwana wake siwezi nikamwambia. Unajua wapenzi huwezi kuwagombanisha. Unaweza ukasema jambo likaja likakugeukia wewe. Hilo mimi siwezi kusema.
Lakini kwa upande wako unakiri kwamba mambo kama hayo saluni yapo ya kuchambua wanaume kwamba yule pale ana tabia 1 2 3, mume wa fulani 1 2 3, si ndio?
Yapo kama mwenye saluni amekubali yatokee. Lakini kama mwenye saluni kama mimi nimesema labda sitaki hizo story, haiwezi ikatokea.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajuaje, yani kama mteja wako akija kama hivyo, unajua kila mteja ana tabia yake. Kuna yule ambaye anakuja anatulia tu, anafanya kitu chake, akimaliza anaondoka. Lakini kuna mimi ambaye nikishafika hapa nataka kuyafukua makaburi ya nyuma yaliyopita ya majirani, yani kila kona.
Malenga Media.
Sasa wewe unakuwa unatumia principle ipi kwamba kumstopisha mteja wako asilete story ambazo wewe huzihitaji kazini kwako?
Ndo hivyo ndo nilivyokuambia. Mtu inatakiwa labda wewe ukubali. Kama mimi mwenye saluni, kama ninakubali hizo stories ziendelee, zitaendelea. Lakini na namna yangu naweza nikaweka mziki mkubwa, hatuwezi kusikilizana, naendelea na kazi yangu. Au kaniulize swali nikanyamaza, na uamuzi huo
Mteja akasiriki akitoka hapa, kwa sababu
hawezi kukasirika. Na ishatokea mara nyingi sana.
ukikuta mtu anakuingizia vitu ambavyo anataka kukutoa uweponi, basi wewe unaweka zako mziki au unaondoa kwa njia moja au njia nyingine.
Au nanyamaza. Mbona wapo hata mtu anakuja ananichunguza mimi mwenyewe, najua namna ya kutoka.
Anakuchunguza wewe mwenyewe, manake anataka kuyajua maisha yako.
Anachimbua, anataka kunijua vizuri naishi vipi, natoka na nani, hivyo.
Hatari.
Namna yangu mimi ya kutoka kwenye hiyo story.
Kuna zile kauli au kuna mambo ambayo yanasemekana kwamba mwanamke akitoka saruni akitoka nyumbani kuja saruni kusuka, kuna wale wanawake akifika tu saluni kwamba kama hapa dada akashamaliza kusuka anakaa zake hapo pembeni, aondoki kwenda nyumbani kwake. Sijajua kama saluni yako ilishawahi kutokea hii kitu au la.
Hicho kitu sikitakagi. Ishawahi kutokea, ila mtu namwambia ukweli. Kwanza vitu vyenyewe nina vichache. Mteja akija mwingine nitamwambia nyanyuka akae mteja. Siruhusugi vigenge hapa kabisa. Mtu akishamaliza kusuka anaondoka. Hadi kusuka hamna story.
Hatari. Lakini kuna pia wale wateja ambao ndo kama nilivyokuambia, akifika anataka kukaa, na akikaa hapo unakuta labda nyumbani amekuwa ameolewa na wanaume. Ukifuatilia wengi mtaani kwa sasa wanakuwa wanalalamika kwamba mke wangu akienda saluni asubuhi anarudi jioni, au akienda mchana anarudi usiku sana, sijui nini na nini. Kwani kuna msuko ambao unaweza ukachukua zaidi ya masaa 4 au 3?
Ipo.
Msuko gani huo?
Kama hata notisi ndogo ndogo mtu inategemeana, labda kama nina wateja wengi wanakuja kuweka dawa, mimi niko peke yangu hapa, wanakuja kuweka dawa, kuosha, lazima nimwache huyo ambao namsuka. Kwa hiyo anachelewa. Na mtu kukaa hapa saluni inategemeana amekuta foleni kiasi gani. Kama hamna foleni nimemhudumia ameshamaliza kusuka anakaa anasubiria nini kama sio umbea.
Ehe, na ndio nilichokuwa nakiongea kwamba wao wameshachukulia kwamba saluni ni kijiwe cha umbea. Kwa hiyo sasa wao ukimaliza kusuka wanatamani kukaa kuendelea kujua yaliyopo hapa saluni na wale wanaokuja na wanaopita barabarani pia.
Malenga Media.
Kwa mfano kama nilivyokuambia mimi na miaka miwili hapa. Jinsi unavyowazoesha watu ndio jinsi wanavyokuzoea. Kwa hiyo mimi kuna namna ambayo nimewazoesha. Mtu akija akimaliza aondoke.
Safari hivyo.
Sitoendelea kuwa na story naye tena. Kama mrembo wangu shamaliza hapa hivi, nikishampulizia spray, ananilipa hela yangu anaondoka.
Hamna story nyingi.
Hamna story nyingi.
Lakini nje na hiyo natamani kujua kwamba je, katika mihangaiko yenu ya kila siku kuna zile baadhi ya changamoto ambazo nyie mnakuwa mnazipitia Kama wateja kuto kulipa hela, au mnaweza mkakubaliana bei fulani, umeshamsuka mteja, baada ya hapo mteja ndo anakuambia mimi na kiasi fulani, au anajua kabisa hii nywele nasuka kwa kiasi fulani, lakini yeye anakuja anakwambia umeshamsuka ndo anakwambia na kiasi fulani. Wewe kitu kama hicho kilishawahi kukutokea katika kazi zako za kila siku?
Ishawahi kutokea.
Ukachukua njia gani?
Nilimfuata hadi kwake.
Ulimfuata nini nyumbani?
Siondoki mpaka unipe hela yangu.
Ikawaje sasa?
Akanipa. Kwa sababu siongei, niko hapo, utakubali nilale hapo na bwana wako yuko?
Kwamba ilikuwaje? Yani ilikuwa kwa vipi?
Baliana, nywele ni kiasi kadhaa. Nimemsuka, nimemaliza, anakuja anajitoa ufahamu. Mimi nilijua bei ni hivi. Ushawahi kusuka wapi?
Na hapo ulishamwambia?
Ni tushaongea bei. Nikaona isiwe kesi, kapiga hatua 1 2 3 na mimi nikamfuata nyuma. Mpaka anakoingia. Niko mlangoni. Nipe hela. Akatoa.
Alitoa kwa makasiriko lakini.
Atajua mwenyewe, lakini amenipa hela yangu.
Okay, sawa sawa. Natamani kupiga story mbili tatu na dada hapa, yeye anielezee kwamba je, anapokuja hapa saluni tangu akaanza kufika hapa yeye kakutana na changamoto zipi au mambo gani labda, au ulishawahi kusukwa nywele ambazo wewe mbona sijamwambia nisuke hii mtindo, yeye kanisuka huu mtindo, inakuwaje?
Kwa hapa kwa kweli sijawahi kukutana na changamoto ya aina hiyo kwamba amenisuka nywele sijalizika. Hapana, sijawahi kukutana na changamoto hiyo. Wala hapa yani kila nikija sijawahi kukuta foleni kama alivyosema. Akimaliza mtu kusukwa anaondoka. Kwa hapa hamna cha foleni wala cha nini. Dada yetu ipo vizuri, hawaiki watu wala hamna vigenge hapa.
Kuna ile ambayo mnakutana tu wadada kama hivi, mnashindwa hata kuongea kitu chochote, yani kama hivi kweli siamini kama umbea hamna, yani mshindwa tu kupiga story hata kama sehemu fulani kuna nini, kuna shughuli nini nini, it is true, yani kuna ukweli wowote?
Yani hapa hamna story ya kupanga maisha. Yani hapa nipo ni mziki, labda kikushauri kama hivyo, hii nywele yako ipo hivi, tumia kitu fulani, ndio story zilizokuwepo hapa.
Basi ni kushukuru mtazamaji wa Malenga Media, na leo tulikuwa saluni ya dada Sala mtaa wa Kigogo. Tulipiga story naye mbili tatu kuhusiana na maisha mazima yanayopatikana saluni. Captain Ojazi nilikuwa ni mimi Flora Sixmoon. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok na Instagram. Tunapatikana kama Malenga Media, na YouTube tunapatikana kama Malenga Media. Na ukiingia hapo usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Na comment yako ndio itanipa nguvu ya kujua nini unataka au nini kilichopo mtaani kwako kwenye saluni yako. Usikose kuwa pamoja nasi.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani.